Hakuna jambo lingine na
Maokoto hayo. Mtu anakuwekea 30 fasta. Wewe tingisha hapo, ukimaliza chukua hela yako pasu.
Haitalipa.
Lakini mimi nilijua natafuta maisha na nijikwamue kimaisha. Na sikutaka hata siku ile kusema labda mzee Mo kaja nikamlilia anipe 10,000 ya kula.
Fine. Kama nia yao ni sanaa, it's fine. Kama nia yao kweli ni sanaa, it's fine.
Sasa mimi sanaa isiwe kigezo cha kunibana nikose kutafuta riziki. Sasa leo hii mimi atatokea mtu atakuja kweli atanichukua niende kwenye sanaa.
Mwaka jana walifanya tukio linalofanana na hilo.
Tunakatishana tamaa hivyo vitu vingine kwangu mimi.
Hukumu ya kibinadamu, Yanga akashinda kila kikombe.
Haja asichukulie mtu mwenye ualbino kaenda pale, mimi nimetengenezwa na Simba.
Innamal a'malu binniyati.
Jeshi la mtu mmoja, albino pekee, nitapambana mpaka kufa kwangu. Siogopi vikwazo.
Mtazamaji wa Global TV, jina langu ni Hilali Daudi, nipo Benjamin Mkapa. Nyuma yangu uwanja ambao juzi imefanyika shughuli ya Simba, Simba Day. Na pembeni yangu hapa yupo ndugu yangu kijana mwenzangu Ali. Ametrend sana kutokana na kile kitu alichokifanya, sanaa aliyoionyesha kwenye tamasha la Simba. So watu wengi wamekuja na maoni yao tofauti tofauti. Aniambie ilikuwaje mpaka Simba wakamapproach aje aonyeshe sanaa yake na uwezo wake kwenye tamasha lao. Ali, mimi nakufahamu kwa jina moja la Ali. Labda ujitambulishe vizuri, watazamaji wanakutazama kwa sasa, wewe ni nani?
Mimi naitwa Ali Omari Mnende, ni mkazi wa Temeke, nakaa Mtoni kwa Kindande. Mimi ni msanii, naigiza, nacheza ngoma, napiga ngoma. Nipo katika kundi moja la sanaa Albino Revolution. Yaani ni sote ni ya watu wenye ualbino kama unavyoniona mimi. Kweli imetendi sana sanaa. Mimi Simba sio kama wameniapproach. Yaani mimi sanaa yangu nimekuja, kuna mtu ambaye aliniapproach kama kunipush kutokana na mahangaikaji makubwa ya sanaa. Mimi nilikuja hapa njia kubwa, kuna rafiki yangu anaitwa Meja Kunta, ni rafiki yangu wa karibu na mara nyingi sana huwa anafanya shughuli lazima ananiita. Sasa katika Meja kuongea ongea naye nikamwambia Meja, mimi ni msanii, najua kucheza ngoma, najua kuigiza, najua kila kitu. Akaniambia kweli Ali unaweza? Nikamwambia mimi naweza. Akaniambia sawa Ali, mimi nitakupiga promo ili ambaye niangalie kama kweli wewe unaweza kuigiza. Nikamwambia sawa. Kweli Meja Kunta alikuwa na wimbo wake wa kwanza kabisa ambaye ulikuwa unaitwa Tabia Mbaya. Wimbo sio wa kwanza, ni katikati. Tukaenda wote Clouds, tukaperform ule wimbo, tukaupigia promo, tukarudi. Kweli Meja akafurahika na mimi, na Meja akawa mtu wangu wa karibu. Nikiwa na shida, nikiwa na tatizo, Meja ananisaidia. Lakini mimi nikasema Meja atanisaidia mpaka lini? Mimi mwenyewe nina sanaa na naweza, na Meja akaniambia mimi atanipromote. Basi anyway, ngoja nisubiri. Kweli Meja siku hiyo ikafika Simba Day. Akaniambia Ali, sasa nataka uje ambaye nikuangalie utafanya nini. Nikamwambia sawa Meja. Kweli mimi nikaja. Nikamwambia Meja, tulikuwa humu ndani uwanja Taifa. Meja alivyoniita kweli tukaja tukajadili. Nikamwambia aje Meja, mimi vazi langu nataka liwe tofauti, lisifanane na mtu mwingine. Je, Meja inakuwaje? Akaniambia mimi siwezi kukupinga. Mimi nataka nikupushi. Umeona? Kama nataka nikupushi, fanya, lakini usikiuke mila na desturi za nchi. Nikamwambia okay Meja, mimi sitofanya mabaya na kushauri, mimi nimepita kwenye sanaa. Kweli Meja nikamwambia mimi Meja, nikamwambia mimi nitakuja ninavyojua mimi. Kweli tukafikia, ilikuwa Jumamosi usiku tuko humu ndani. Jumapili kweli imefikia. Meja kweli akanipigia simu, bwana mwanangu ndo leo. Nikamwambia okay. Tukafika, nikamwambia Meja, mimi nimekuja na vitu vyangu hivi, nikamuonesha kabisa. Meja, mimi nimekuta na vitu hivi, nimekuja na vitu hivi. Meja akanishauri akaniambia, kwa nini Ali usivae suti au kavaa ukapendeza nini? Nikamwambia hapana. Nikamwambia yani nikipendeza zaidi tunaonekana mimi nina majungu. Umeona?
Kwa shauri hapa zamani alikuwa aji, na mimi sitaki aji, sijawahi kugombana naye, sijawahi kuingia naye kwenye mtandao hata siku moja. Kwa hiyo yeye ataona mimi kama na muharasi, na ndio maana mimi nataka niingie kivyangu kama kivyangu. Akaniambia okay, twende. Sawa, tukakubaliana. Meja ni akaniingiza ndani kwenye chumba cha sanaa, nikajaribia kuvaa. Umeelewa eh? Yule mtu aliyochukua ile klipu simlaumu, lakini anapasa kulaumiwa. Akuchukua klipu mzima, kachukua nusu klipu. Umenisoma hapo eh? Mimi wakati tunaambiwa tuingie jukwani, mimi niliingia kwenye kuna viroba vimifuko mikubwa inaitwa shangazi kaja. Umeelewa eh? Wakati ule nimeivaa bambina, lakini bambina ile ina nguo yangu ya ndani. Umenisoma hapo eh?
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi Bambina naijua.
Yeah.
Kuna watu hawajui Bambina. Hebu wafafanulie Bambina ni nini?
Ya bambina tunatumia watu wengi sana wenye watoto wadogo, au mtu anapopatwa na matatizo huwa anaveshwa zile ambayo wanavaa watoto wadogo kuzuia mikojo. Sasa mimi nilichukua bambina zile za watu wakubwa. Pampers, Pampers au ni nepi. Umeona eh? Zilikuwa kubwa. Nikaingia ndani na washikaji nikaivaa ile. Lakini wakati huo ndani na nguo nyingine. Umeelewa hapo eh? Sasa lengo langu mimi nikamwambia Meja, Meja nisikilize. Meja akaniambia mimi nakusikiliza. Nikamwambia mimi nina nguo nyingine ndani, navaa hii bambina, alafu nitaenda jukwaani nitakuwa tumbo wazi. Biti itavopigwa ya mziki. Yaani nikitoka kwenye lile shangazi kaja tu, wewe mimi unatakiwa univeshe jezi ya Simba. Umenisoma hapo eh? Meja akaniambia okay, mimi nimekukubali. Umeona eh? Kweli. Nikaingia kwenye shangazi kaja. Tukaja kufika jukwaani, bahati mbaya sasa tulichofeli na mpaka watu wanaizungumzia, Meja akapewa dakika 5 tofauti walivyo nani piga kina Tunda, kina Alikiba, umeona eh? Dakika nyingi, lakini sisi tumepewa dakika 5. Na kibaya zaidi zile dakika 5 zimeanzia ndani, hazijaanzia pale jukwaani. Umeelewa sasa hapo eh? Nafeli sasa hapo mimi. Kwa maana hiyo sasa kilichokuja hapo, umeelewa eh? Meja Kunta yeye sio muigizaji, yeye ni mtu muimbaji. Meja Kunta akawa amepagawa ndani ya dakika 5, tumezimiwa mziki, tumezimiwa maiki ndani ya dakika 5 ilipofika tu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kilichofanya nini kilichoendelea. Umenisoma hapo eh? Meja akabidi sasa aduae, anafanyaje? Mimi okay, nikamsovu Meja, Meja niveshe hiyo jezi. Meja akanielewa, chapu kwa haraka akanivesha. Sijachomoa ile jezi, lakini hapo hapo kabla sijavaa jezi ikabidi sasa mimi nijiongeze kwa kupitia nani? Kupitia najipromote, si ndio? Umma unanishangilia. Umeelewa? Na wakati huo mimi nina watu tena juu. Hiyo tunakuja nyingine hiyo mara ya pili, tukio hili limoja, lakini na watu juu ambaye wananihitaji mimi wanipe ajira. Sawa? Ajira yao inakwenda kwenye jamii. Sasa wakaniambia kama kweli wewe unaweza kuact na ushawahi kuact, hebu kwanza tuangalie umma utakupokeleaje. Umenisoma hapo eh? Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya kabla sijavaa jezi nikanyanyua mikono yangu juu kuleta ambushi. Umeelewa eh? Ili wale watu mimi jukwani wanikubali kupitia sanaa. Umeelewa eh? Kweli nikageuka mara ya kwanza, nikageuka mara ya pili, nikageuka mara ya tatu, nikageuka mara ya nne. Mara ya nne nageuka mimi nampushi Meja. Meja akanivesha ile fulana. Umeelewa? Sanaa ina mazungumzo. Mimi nikaongea na Meja kisanaa. E bwana, mimi hapa nishafeli. Tushuke tuondoke. Lakini lilikuwa lengo sio hili. Biti yangu ilikuwa inatakaje ujue? Labda niwaambie. Watu wengi sana wanapata shida na waandishi wengi sana mnaumia. Najua Afrika au Tanzania tunavyoishi. Umeelewa? Kuna jambo linachukuliwa haraka lakini halitathminiwi, na kuna jambo linapokelewa pasipo tathmini. Umeelewa? Kwa nini nimekwambia hivyo? Ile klipu nilimwambia mimi Meja, Meja, hii klipu wakati unanivesha jezi kuwe na biti. Umenisoma hapo? Kuna kuwa na biti. Ile biti kama tungekuwa tumepata muda mrefu sasa. Meja sikaimba wimbo wake wa kwanza, kaimba wimbo. Ule wimbo kabla ungekuwa aiza umeisha, alafu yule DJ angetupigia biti.
Lenu ambalo mko mmeliandaa kwa ajili ya kwako wewe sasa.
Unaona bana eh? Yaani ni biti ya kwangu mimi sasa.
Kwa maana ningetoka kwenye lile shangazi kaja, kitendo cha kutoka tu mimi Meja angenivesha ile jezi. Alafu mimi ile bukta niloiweka ndani na inakuja inachomoka. Alafu mimi nilitakiwa nizunguke uwanja mara hii mara moja. Alafu sasa pale pale nakuja namchukua Meja uwanja jukwaani. Umeelewa hapo? Kwa Meja ananipromote mimi na mimi nampromote Meja. Umenisoma hapo? Kwa nini nampromote Meja? Hapo kuna mazingira mawili. Nipo kazini Meja kama bosi wangu na nipo mimi nampromote bosi wangu. Tunaielimisha jamii kwa pamoja. Kama watu wenye sanaa wanatakiwa wawe kama Meja, kusamini makundi maalumu. Aswa leo kalipokea kundi la watu wenye ualbino, ndio huyu anafanya naye kazi. Umenisoma? Sasa sosi kubwa inachokuja, yule mwandishi alilichukua jambo la haraka, lakini tukio la nyuma na tukio la kwanza hakulipokea.
Ngoja kwanza, kabla hujaendelea. Kwa mimi nilivyoelewa, lengo lilikuwa sio kuonyesha ile nepi pale jukwaani. Lengo lilikuwa ni kwamba wewe kwenye biti yako upigiwe biti baadaye, halafu ile pens uliovaa kwa juu iteleze kwa bahati mbaya ili ile nepi ndani ionekane. Kama nimekuelewa au kama sijakuelewa, hebu wafafanulie watu vizuri.
Bado hujanielewa? Mfano hapa, labda nitolee mfano. Umeona suruali niloivaa? Suruali niloivaa nimeikunja, nimeificha. Umenielewa eh? Nimeificha. Lakini nje yake ya suruali, nimevaa lile bambina. Ushanisoma hapo? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa, ile jezi wakati ninavovalishwa sina shuka na iweka vizuri. Kwa hiyo mimi hapa ningetumia njia yote ya sanaa kuishusha suruali yangu iliyokuwa ndani ili bambina ionekane na ile nguo ya ndani ionekane. Alafu sasa mimi ndio nazunguka kwenye uwanja nahamasisha umma, nawaambia umma kama mimi sanaa naye naiweza.
Na sio wewe tu, ni watu
Ehe. Kutokana na nini ujue blaza? Nilifanya vile kwa makusudi. Mimi ni mtu kama mtu mwenye ualbino. Sawa? Nilitoa ile dhana tusiwe mategemezi, vipaji tunavyo. Na siku ile Simba kusema kwa kweli walijaza watu. Watu walikuwa wengi. Kwa sababu mimi nilikuwa na matumaini nitakutana na watu wanaoigiza, nitakutana na watu mbalimbali na nitapata ushauri mbalimbali. Umeelewa eh?
Kwa hiyo wewe lengo lako lilikuwa ni kwamba watu wenye jamii kama yako wasikae kinyonge.
Ya. Hilo ndio kubwa. Na lengo langu kubwa lilikuwa sina sanaa, bado sijatoboa, natafuta kiki. Umeelewa? Leo kiki nimeipata kwa msanii mkubwa kama Meja mwimbaji wa Singeli. Sawa?
Rudi hapo, ulikuwa unatafuta
kiki. Natafuta kiki ya maisha yangu ya sanaa. Nimehangaika na bado nahangaika. Kwa hiyo nilitumia lile pale, sikumlenga mtu. Umeelewa? Sikumlenga mtu. Lile ni vazi langu nililiamua kutokana na mtindo wangu au fashion yangu. Niliingia tofauti na watu wewe, watu wasiweusi wenye sanaa. Umeelewa? Nilijaribia kuwakataa, nilitengeneza jambo langu la kiubunifu. Umeelewa? Lakini pale pale, ndugu mwandishi, nakuja mara mbili. Meja alinichukua mimi, alinipromoti kwa njia mbili. Kama ni mtu wake wa karibu, lakini kulikuwa na malipo. Labda nikuchane, mimi sio mpenzi wa Simba. Sio mpenzi wa Simba. Naipenda sana Yanga. Hata jana nilipokuwa safi na ujiwa, nilikuwa nawaambia naumia Yanga inavyocheza wakati mimi sioni mpira. Umenisoma? Lakini mimi nimekuja pale, nimekuja kupiga ndondo. Na kama nimekuja kupiga ndondo, mimi ile ndondo niitumie katika njia zote. Sawa? Napiga kazi, napiga najipromoti, lakini kujipromoti kwangu nimekuja kwa staili ile. Umeelewa ndugu mwandishi?
Kama hauipendi Yanga, I mean kama hauipendi Simba, wewe ni shabiki wa Yanga. Ilikuwaje ikawa simple hivyo wewe kwenda kufanya kazi Simba?
Da, blaza. Yaani ni sawa unauliza ngedere kula mahindi mabichi wakati ndio desturi yake. Mimi ni sanaa. Mtu mwenye sanaa anakuwa kama mwandazimu. Na pili vile vile mimi natafuta riziki. Umeelewa? Natafuta riziki. Na vile vile sitaki kuwa tegemezi. Mimi nataka nijikwamue mimi kama mimi, nisimame kama mimi kama mimi, na watu wagundue watu kumbe hata watu wenye ualbino wana vipaji. Yaani watu chukue ili tufanye kazi, ni sasa kama na Meja alivyotumia. Umeelewa eh? Leo hii Meja akatumia, kanilipa na vile vile bado ananiibua, Ananitafutia yani kwa maana ananionyesha yeye ana uwezo. Kama ningekuwa naimba basi ningekuwa naimba na Meja, lakini kwa shauri mimi naigiza, basi inabidi yeye ananipromote kwa kunitafutia watu kupitia nini? Akili zake yeye Meja Kunta pamoja na meneja wake.
Kwa hiyo haikuwa idea ya Simba wewe kuvaa vile, bali ilikuwa ni idea ya kwako wewe mwenyewe.
No. Najua ndugu mwandishi, mtu msanii anakuwa kama mwandawazimu fulani wakati anapotafuta kitu. Mimi Simba wenyewe hakuna hata kiongozi mmoja anaonijua Simba. Sawa? Hakuna hata kiongozi mmoja anaonijua Simba. Mimi mwenyewe nasikia kama sijui kuna Try Again, kuna sijui Mangungu, kuna Mo. Umeona eh? Hata yule afisa habari wao mimi nawaona kwenye TV. Hata leo ukiwauliza mimi niende pale, sijui kama watanitambua mimi. Yaani mimi mwenyewe kwanza nilivyosikia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, bahati mbaya simu yangu kubwa mimi bwana nimeibiwa. Ila mashikaji zangu walikuwa wanakuja kuniambia watu wametendi vibaya. Umenelewa? Wametrendi sana. Umenelewa? Kwa kweli iliniuma. Na ndio maana hata chombo cha habari kinachoniita mimi sikatai kwenda. Inabidi mimi niende. Umeona? Kweli na akili. Sikumgusi Simba na Simba hawajaniandaa. Labda Simba wenyewe hawajui. Mimi nilikuja kisanaa kwa kupitia nani? Msanii Meja Kunta. Alitaka kunipromote, yani alitaka kunipromote. Na nilimpa wazo Meja Kunta. Nilimpa ile wazo, yeye Meja mwenyewe hakujua nini ambacho mimi ninachotaka kukifanya. Nimekuja kumwambia wakati tuko katika viumba. Na vile vitu vyangu vyote nilivyokuja, Meja Kunta hajaniona. Nimeingia getini, Meja Kunta ananiuliza umekuja na nini? Nikamwambia Meja niache. Mimi nitakufahamisha vitu vyangu ninavyotaka mimi. Umeelewa eh? Kweli mpaka raundi ya mwisho tunaingia kwenye chumba, Meja Kunta mimi naingia na shangazi kaja, ananiambia Ali, mbona umekuja na hili? Nikamwambia okay Meja, mimi ndo nataka staili yangu iwe hivi. Na nikamuelekeza. Na ni mimi mpaka Meja Kunta nikamwambia Meja, naomba mabaunsa wako kama wataweza kunibeba, basi wanibebe wakaniweke jukwani. Meja wewe utanitoa ndani ya jukwaa ukiwa kama msanii mkubwa, najua tutaonekana. Lengo langu nilijua Meja atapata dakika nyingi za kupiga. Umenisoma hapo? Na vile vile mimi yangu malengo yangu yatatimia kuniibua kwenye sanaa. Umenielewa? Lakini watu wametendi, serikali imetembea, chama cha maalbino, haki za kibinadamu, roho ikaniuma. Umenielewa eh? Nikajua wazi kumbe watu wenye ualbino tunakatishwa tamaa na jamii au na watu. Ni kitu kidogo tu sana. Sio kitu kikubwa, ni kitu cha kupekua. Kwa nini labda nakwambia? Leo wewe unapoletewa mashtaka bwana, mwanao kachukua kitu cha mtu, wewe kwanza unatakiwa utafakari na ukahakikishe. Je, ni kweli? Na kama ni kweli basi aizibiwe. Na kama azibiwe anazibiwa kwa njia gani? Sasa na mimi ilibidi mimi nitafutwe kama media zinavyonitafuta.
Kwani hawajakutafuta?
Sijatafutwa mpaka dakika hii.
Haujapokea simu yoyote kutoka kwa mwenyekiti wako wa chama chenu? Na
Sikufichi. Mimi napokea simu katika media. Sawa.
iko hivi, umepokea simu yoyote kutoka kwa kiongozi wa Simba mara baada ya ile tukio kutokea pale Uwanja wa Taifa ama baada ya kumaliza show yako? Umepokea simu yoyote?
Kusema kwa kweli sijapokea simu ya Simba. Na najua Simba wana majukumu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na wazo mbadala. Wazo langu lilikuwa linanipa mimi mwenyewe kwa niwatafute viongozi wa Simba. Mimi binafsi kama mimi niwatafute viongozi wa Simba. Lakini najua viongozi wa Simba wako kwenye majukumu. Lakini je, bado najiuliza napata wapi namba ya kiongozi yote wa Simba au mjumbe wa namba ya Simba? Unaona eh? Lakini najua wako kwenye majukumu ya ligi ya ufunguzi ngao ya jamii. Kwa nikaona haina haja, ngoja kwa nisimamishe ili ambaye mimi nitafanya nini? Nitawatafuta na nitawaomba radhi. Mimi ndio niliwasababishia mtihani wote. Lakini sikuwasababishia mitihani. Lakini mimi nilijua natafuta maisha na nijikwamue kimaisha. Na sikutaka hata siku ile kusema labda mzee Mo kaja nikamlilia anipe 10,000 ya kula. Lakini nilijuaje sanaa yangu ndio itaniwezesha mimi kufika mbali. Sanaa yangu na ndio itaniwezesha mimi kuishi kwenye maisha yangu. Lakini hata hivyo siwezi nikaongea mengi. Nakili na waomba radhi viongozi wa Simba wote kwa kuwaletea mimi matatizo. Vile vile nawaomba radhi TFF wasichukulie mimi kama nimeagizwa. Mimi ni msanii, nipo kwenye kundi la Albino Liberation, tunaishi Temeke. Kwa hiyo nawaomba radhi chama cha maalbino, walikuwa hawajajua lile jambo Linaishiaje na linaanzaje? Umeona eh? Na hawajajua maana gani imeishia vile. Kwa hiyo mimi niko na waomba radhi kwa kupitia vyombo hivi vya habari na vile vile haki za kibinadamu, shirika la haki ya kibinadamu. Mimi ni binadamu, natafuta riziki. Na kama natafuta riziki natafuta katika njia nyingi. Na katika njia nyingi lazima nakuwa mbunifu. Na kama nakuwa mbunifu basi siwe kama mimi na haras kwao. Na vile vile napenda kutoa shukrani, napenda kuwaomba radhi familia ya Bwana Haji Manara. Asiseme kama nimemwarasi. Mimi natafuta maisha, natafuta katika njia zozote.
Hebu ngoja, kwa nini Haji?
Ya na imani Haji atakuwa ametendi tofauti. Hata kama atakuwa anazungumza, yeye ni binadamu. Yeye ni binadamu, atakuwa anaweza si, kwa sababu ni simu yangu mimi sina, nimebiwa. Ningeingia labda kwenye mtandao ningeona. Mimi najua nimeleta ugombanishi kati ya mimi Haji na wengineo. Umeelewa? Moja kwa moja Haji atachukulia mimi Simba wameniandaa. Umeelewa? Lakini hakujua ni mimi pale nimepelekwa na nani. Umeelewa? Sasa leo sitaki nigombanishe kati ya Simba na Haji. Napenda uhusiano wao uendelee, na napenda upendo wao uendelee, na napenda wote tusaidiane.
Yaani mimi sijaelewa mlengo wako hapo, ni kwa nini Haji Manara? Yaani kwa nini Haji Manara?
Ya okay. Nimekwambia hivyo. Kuna vigezo kimoja au viwili. Haji alifanya kazi Simba. Haji alifanya kazi Simba. Alikuwa afisa habari wa Simba. Umeelewa eh? Sasa leo hii Haji hayupo Simba. Kwa hiyo sasa Haji asichukulie mtu mwenye ualbino kaenda pale, mimi nimetengenezwa na Simba. Hisia yangu lakini inanipa. Sio titi for tati. Ila hisia yangu. Sasa sitaki nigombanishe. Na ndio maana nasema nawaomba radhi jamii wote, hata serikali kuu ya Mama Samia Suluhu Hassan, Kasimu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kama Kassim Majaliwa Waziri Mkuu, najua wana michezo na wanatambua nini sanaa, lakini lengo langu nazidi kusisitiza na waomba radhi, alikuwa lengo la kumlenga mtu au la kumgusa mtu au la kumwarasi mtu, ulikuwa ni ubunifu wangu mimi mwenyewe. Nilikuwa nacheza kamari mbili kwa wakati mmoja. Juu kuna watu wanataka kunipa ajira.
Ehe, umekuja hapo kwenye watu ambao walitaka kukupa ajira. Ulifanikiwa lengo lako la kupata ajira?
Ya, lengo langu kwa asilimia chache limefeli. Umeelewa eh? Lengo langu katika asilimia 100 nimepata asilimia 10. Kwa shauri lile nililokusudia kile kitu cha kuwaonyesha sijawaonesha. Kwa shauri mimi nimezimiwa mziki, nipo jukwaani. Umeelewa hapo eh? Sasa lengo langu bado halikuwa halijatimia. Lakini wale watu wangeona vitu vyangu, wangeona ujuzi wangu, wangeona upeo wangu, ndio wangeniona kama kweli mimi mtu mwenye ualbino mbaya. Umeelewa eh? Wangeniona mimi mbaya. Lakini sikuonekana. Nimeonekana ndo watu wamechukua klipu. Watu wameweka kwenye mitandao wanatembea. Hawajajua nini kinachoendelea. Umeona? Lengo na kusudio. Yaani bado mimi ninajiuliza, lengo nilikaa tumbo wazi, lengo nimevaa ile bambina, bado sijapata jibu mpaka dakika hii naumia kichwa. Lakini yote yatakuwa mataasara. Naiomba radhi. Bado nasisitiza, naomba radhi. Mimi binadamu kama binadamu mwingine, natafuta riziki kama watu wengine. Lakini nilikuwa na uono wangu ulikuwa unanipa maneno marefu na mpaka dakika hii sijapata jibu.
Ilikuwa ni kampuni gani hiyo ambayo ilikuwa imetaka kukupata ilikuwa ni kampuni gani hiyo ambayo ilitaka kukupa ajira wewe?
Shoprite.